Leo kwa heshima kubwa sana, leo tutachota madini kupitia hapa hapa kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika kutokea Kahama, Tanzania, kwa mzee wetu mzee ambaye ni mstaafu lakini ana madini mengi sana na pia ana ndoto kubwa sana. Mzee, habari za asubuhi.
Ndiyo baba. Nzuri tu, habari za kuamka.
Aise, tunamshukuru Mungu. Heshima yako.
Marhaba, habari za uzima, watoto wa jambo.
Aise, watoto wazima kabisa kabisa.
Ndio.
Tumekupigia, tunaamini kabisa una madini mengi sana ya kutuachia leo sisi kama vijana wako, na tumevutiwa na bidhaa yako ya mafuta halisi ya pilipili.
Sawa.
Tulitaka kujua kitu kuhusiana na hayo mafuta, yaani ni mafuta ya aina gani, lakini pia yana kazi gani kwa mwili wa binadamu?
Sawa sawa.
Ndiyo.
Mafuta ya pilipili mimi ninavyojua yako aina mbili.
Ndiyo.
Kuna mafuta ya pilipili halisi, yani pilipili yenyewe tunaikamua mafuta kwa kutumia mtambo, tunakamua, yani inatoa kama vile unavyoweza kukamua karanga zitoe mafuta au unavyoweza kukamua alizeti.
Ndiyo. Ya, ndiyo, ndiyo.
Unapata mafuta ya pilipili ambayo hayo yanatumika katika karibu madawa yote, na nchi yetu kama nchi ya Urusi inatumia pilipili nyingi kwa sababu ya pombe, kwa sababu ya baridi wanatumia kwenye pombe. Kwa hiyo pombe zote kali zina pilipili, lakini hata kuna madawa ya binadamu yana pilipili.
Ah, okay.
Hiyo ni ile pilipili halisi ya pilipili halisi, yale mafuta halisi ya pilipili.
Sawa sawa.
Na hizo pilipili ambazo tunatumia koma za kwetu hapa zinaitwa African Bite, na kuna Demon, kuna Kayere na kuna Teja.
Ah, okay. Ndiyo. Ah, okay.
Lakini mimi natumia pilipili ya African Bite,
Ah, kuzalishia hayo mafuta.
ambao Bite ni BIIRD.
Ah, okay, sawa sawa.
Kwa hiyo tunatumia hiyo kupata. Kwa hiyo mimi ni hii kama ulioiona yangu inaitwa chili oil, inaita mimi kwa jina la chili kali. Nitofautishe kidogo na wenzangu, kuna wenzangu kutoka nchi ya jirani wanaita chili oil.
Ah, okay, sawa sawa.
Lakini ni chili oil, hata ile yangu ni chili oil. Hiyo chili oil yenyewe tuna mix na mafuta mengine ambayo sio ganda.
Ah, okay.
Kwa hiyo tunapoikamua tunaikamua pamoja na haya mafuta ambayo yasiyoganda, mafuta ya mimea, kwa mfano kama mafuta ya alizeti, mafuta ya soya, mafuta ya aina zote ambayo hayagandi, ambayo yametengenezwa kwa usafi. Kwa hiyo tukishakamua tunachemsha kidogo kwa digrii fulani, tukichanganya na viungo, baadhi ya viungo ambavyo visilete harufu sana ya pilipili kwa mtumiaji, kwa sababu ikiingia harufu ikienda kwenye pua inamkera mtumiaji
Ah, okay, sawa sawa.
hicho chakula ambacho ataweza kufidi hiyo pilipili. Kwa hiyo hii pilipili uliyoiona nimekutumia ni pilipili ambayo tumechanganya na mafuta.
Ah, okay, sawa. Na matumizi yake kwa mfano hapo umeeleza matumizi ya pilipili kwa nchi kama ya Urusi wanatumia kutengenezea labda kuweka kwenye pombe na vitu vingine. Na hapa kwetu wateja wako wakubwa wa hayo mafuta wanatumia kufanyia nini?
Mimi wateja wa yale mafuta halisi ya pilipili sijawapata, lakini nina wateja wa hii pilipili ya kutumia kwenye chakula ambayo ni chili oil, chili kali.
Ah, okay. Ah, okay. Ah, sawa sawa.
Lakini endapo watapatikana, lakini matumizi ni yale yale. Mimi sijawapata wateja, lakini tunatumia hivyo hivyo kwenye matumizi, kwenye madawa ya binadamu inatumika, lakini kwenye pombe kali zote inatumika. Dawa yoyote ambayo ya kujichua, kwa mfano vile vidawa vya Kichina vya kujichua vile, umeumia unajichua, ukivilamba vina pilipili.
Ndiyo.
Eti siku moja ulambe kina pilipili.
Haiwezi ikawa na madhara ile labda ikilamba kuna ulimi.
Haina madhara.
Ah, ya, okay, sawa sawa.
Sinaingia mwilini, pamoja na kwamba inatakiwa isiingie kwenye kidonda. Sasa mdomo wako hauna kidonda, si unalamba kwa kugusa tu kidogo na ulimi unaisikia.
Ah, ni kweli, ni kweli kabisa ise.
Yenyewe inatakiwa tu usiweke kwenye uwazi hapa, yani kuna kidonda ndio usiweke.
Ah, inaweza ikasumbua zaidi.
Kwa sababu unapochua dawa yote ya kuchua unashauriwa iwe uchue mahali ambapo hamna kidonda.
Ndiyo, ndio.
Kwa maana pakiwa na kidonda italeta madhara nafikiri, au itauma sana au itakusumbua. Lakini unachua juu inaingia inafanya ujio, lakini sasa inasukumizwa na pilipili.
Na umefanya tafiti kwa mfano labda kwa ukipata wateja kwenye soko la hayo mafuta ya pilipili.
Mafuta Ya pilipili ya hii chili oil au yale mafuta halisi?
Yale halisi, yale halisi. Kwa mfano ukipata soko unaweza ukawa unayauzaje, au soko lake likoje kwa ambavyo wewe umewahi kusikia?
Nimewahi kukamua gunia kama za pilipili kama kilo 200 na kitu.
Ndiyo. Safi sana, safi sana.
Sikujaza ile chupa ya miligramu 500.
Sasa
Sikujaza. Bei yake ni kubwa sana kwa sababu lita moja ya pilipili halisi kwa fununu bei niliyoipata ni milioni 150.
ndiyo. Lita moja hiyo.
Lita moja ya mafuta halisi ya pilipili yaliyokamuliwa.
Ndiyo.
Nimekwambia nimetumia kilo 200 na kitu nikapata, sikujaza ile miligramu 500, sikujaza.
Ai, sio mchezo, sio mchezo kabisa.
Tena ningekuwa nako humu kwenye simu ningekutupia, lakini naona kalishafutika.
Yani
Na ni kali kishenzi sasa.
kwa hiyo inaonekana yani ukiweza kuwa unakamua na ukapata soko ni pesa nyingi, lakini lazima kweli ujitume uwe na pilipili nyingi, tani na tani za pilipili.
Uwe na kujaza lita moja, uwe na matani ya pilipili na uwe na mashine maalum, kwa sababu mashine niliyotumia nayo ilichangia kupoteza pilipili, kwa sababu ilikuwa ile inapokamuliwa ilikuwa inasambaa kwenye ile platform ya lile meza la ile mashine.
Ah, okay.
Inawezekana hizo kilo 200 ningeweza kupata hata mili ya 500 au mili 400.
Ah, okay, sasa na ulivyo.
Lakini ilikuwa inapotelea kwenye ile platform lilikuwa limekaa vibaya.
Ah, safi sana. Sema mzee wangu una uthubutu sana. Kwa hiyo baada ya kukamua mafuta yale uliyapeleka wapi?
Yalikuwa ofisini humu lakini yamedisappear. Sijui kuna mtu aliingia akayabeba, sijui kama kwa sababu kimechanganyikana na hii za kwangu. Labda aliingia mtu akachukua hiyo akijua kwamba ni hai ya kutumia.
Ah, okay. Sawa sawa. Safi sana.
Lakini haina shida kwa sababu kitu nakijua na pilipili zipo, naweza kwenda nikanunua nikafanya experiment, kama kuna mtu anahitaji nikamkamulia akaliona halisi yenyewe.
Ndiyo.
Haya niliyokutumia sio yenyewe, yenyewe huwa tunachanganya kwa sababu yale huwezi ukala, ni kali mno.
Ah, ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa. Okay, lakini tukirudi kwenye haya ambayo sasa hivi ambayo unayauza, unaonaje soko lake mzee wangu?
Soko lake nilikuwa na bahati nzuri na jamaa moja, sitamtaja jina, nilikuwa nafanya naye biashara Dar es Salaam supermarket yake.
Ah, okay.
Nimeziuza sana, nimemtumia takriban chupa hizi ndogo ndogo 2000 kama na 800, na zilikuwa zinaenda kila mzigo alikuwa anahitaji, akasema kwenye pilipili usiniulize wewe, tuma tu zilizopo.
Dai, safi sana. Inaonekana ni pilipili nzuri sana.
Kwa hiyo wamezitumia sana Dar es Salaam kwenye supermarket pale, Dar Free Market zilikuwepo. Hata sasa labda unaweza ukaenda ukazikuta kama hazijaisha.
Ndiyo.
Kule supermarket moja iko pale Posta, New Posta pale zilikuwepo na kwingine.
Ndiyo. Aise, safi. Inaonekana ni bidhaa nzuri sana. Kwa mfano, labda mtu akitaka labda kufanya kazi na wewe, uko Kahama, sawa? Uko Kahama na unazalisha pilipili, labda akitaka uwe unamtengenezea mzigo afu anakuunga kwa jumla, yani ananunua jumla kutoka kwako, yeye anaenda kuuza kimpango wake, inawezekana?
Haina shida kabisa. Hata sasa hivi ninaweza kuwa na mzigo wa pisi kama 300 hapa, hata akihitaji leo namtumia.
Aise, safi sana mzee wangu. Mimi nafurahi kusikia hivyo, na natamani uambie Watanzania ambao wanakusikiliza mpango wako kwenye biashara yako umekaaje, labda unatamani kufanya nini ili watu waweze wale ambao wanaweza wakakusapoti, wanaweza wakakusapoti, kwa wale ambao watakuja kukuunga pilipili, kwa wale ambao watakuja kununua jumla, waje kununua jumla kutoka kwa mzee Matoboki. Ndiyo.
Mimi niko tayari kwa yeyote atakayehitaji, hata kama tuungane kisheria tuwe join mapartners.
Ndiyo. Okay.
Mimi niko tayari. Natengeneza bidhaa nyingi. Kwa mfano, natengeneza bidhaa nyingi hizi za vyakula, kwa mfano peanut butter, chili sauce, pilipili chachandu, vingi sana, pamoja na poda ya pilipili natengeneza vile vile.
Ndiyo.
Natengeneza poda ya peanut butter.
Ah, okay.
Natengeneza mafuta ya karanga natengeneza, hata ya maboga, hata ya nyonyo natengeneza.
Safi sana.
Unaona, yani kila kitu kinachoweza Bidhaa yote naweza kutengeneza bidhaa yake, natengeneza poda ya tangawizi, kila kitu, pilipili manga natengeneza poda yake.
Aise, huo ujuzi mzee wangu naona unatengeneza vitu vingi. Vijana ambao labda wamekaa wanacheza sasa hivi pool table, labda wewe ujuzi uliutoa wapi? Kwa sababu navyoelewa mzee wangu umri ni mkubwa, lakini una vitu vingi sana. Umri nani, ujuzi uliupata wapi?
Mimi katika harakati za maisha nimekuwa na sekta, nimepita taasisi nyingi nikiwa mfanyakazi wa serikali, nikawa na bahati ya kuwa na ule uthubutu toka mwanzo.
Ah, okay.
Nimekaa na kampuni za wazungu, lakini wanapopika nilikuwa nashirikiana nao. Mimi huwa nataka kujishusha na kuonekana bwege wakati nataka kujua kitu.
Yaani kweli ni kweli. Ndio njia ya kujua.
Sasa hiyo imenisaidia sana, ubwege wangu wa kumuonyesha mimi sijui kila kitu umenisaidia sana kuelewa hivi vitu.
Yaani kweli, na hiyo ni njia nzuri sana ya kuweza kupata vitu vingi kwenye maisha. Ya njia ya kujishusha, ya ni kweli.
Ndio nilijishusha sana kwa ajili nikigundua kwamba huyu ana kitu, kwa hiyo mimi nakuwa kwake mnyenyekevu kuliko maelezo.
Ya, ni njia nzuri na sisi vijana wako tunajifunza.
Ndo hiyo nimepata huko, lakini vingine nimekuwa nikipata kupitia mimi mwenyewe uthubutu kwamba hiki kitu nikifanya hivi kitafanyaje. Ukikifanya kinakuja kutoa matokeo na kuja kuona kipo. Kwa mfano kama hii pilipili chili oil nilisubutu mwenyewe, lakini nikaja nikaona kuna watu wanatengeneza akabanga huko Rwanda, ndo zimo nyingi madukani, supermarket utazikuta ni za kutoka Rwanda, zinaita Akabanga, kampuni moja inaitwa Akabanga. Na kwa hiyo Tanzania nafikiri ambaye nina kibali cha kimataifa, yani GS1 barcode ni mimi, sijawahi kuona mwingine, sisemi hayupo, ila sijawahi kuona.
Haujawahi kukutana naye?
Na kwenye maduka kama Dar es Salaam ulikuwa unakuta Akabanga pamoja na mimi.
Ah, okay, safi sana mzee wangu, safi sana. Mimi bana najifunza vitu vingi kutoka kwako. Kwanza ni kutokukata tamaa, pili ni uthubutu wa hali ya juu. Yaani umekuwa unathubutu vitu vingi, lakini licha ya umri hauoneshi kukata tamaa kabisa kabisa.
Ndio.
Basi niombe kwamba mzee wangu ututambulishie namba yako ya simu unapopatikana na kampuni yako, ili kwa wale watu ambao watahitaji bidhaa zako, kwa sababu zina display hapa kuna video ambayo tunayokuwa tunazungumza. Kwa hiyo watakutafuta na wataweza kupata mawili matatu kutoka kwako au kupata bidhaa kutoka kwako.
La kwanza nataka kuwafahamisha Watanzania na wote pale wanaposikiliza duniani ni kwamba mimi niko tayari kwa mtu yeyote ambaye atakuwa tayari tuweze, kwa sababu hii kampuni au imesajiliwa toka mwaka 2019 tarehe 26 mwezi wa pili.
Ndiyo. Sawa sawa.
Kwa hiyo nilisajili kwa maana kwamba baada ya kupata fununu kwamba ninataka nifanye vitu vikubwa. Kwa hiyo usiposajili vitu vyako vitakuwa haviwezi kuonekana sana.
Yaani kweli kabisa.
Sasa mimi nawakaribisha wote anayeweza kusikia hii tuwasiliane, na mimi niko tayari kama kuna mtu tunaweza tukaungana naye tukafanya kazi pamoja.
Ndiyo.
Kama kuna mteja anahitaji mzigo wote kati ya bidhaa hizi zinazotengeneza, namkaribisha, namtumia mzigo wake bila wasiwasi, kwa sababu mpaka sasa na watu naotumia mizigo Dar es Salaam, Musoma pamoja na Arusha.
Ndiyo. Safi sana mzee wangu.
Niko tayari, namtumia tu. Kwa mfano kama hii pilipili ambayo ni chili kali, ambayo ni chili oil ya Matoboki, yenyewe ipo, hata akitaka pisi 200 zinaweza zikapatikana.
Ndiyo. Okay, safi sana mzee wangu.
Na bei yetu ni nafuu kabisa, inaweza ikaenda kukupa faida, kwa sababu dukani ukiweka kama supermarket ni lazima uuze kati ya 2500 mpaka 3000. Kwa hiyo mimi nitakufanyia bei reasonable ya kukutumia mzigo na kufikia ukiwa kwenye package safi.
Okay, safi sana mzee wangu.
Mimi napatikana Kahama, mkoa wa Shinyanga, Tanzania.
Ndiyo.
Namba yangu ya simu ni 0757128422.
Ndiyo.
Lakini nina nyingine inaitwa 0717128422. Lakini kumbuke vile vile tunayo ofisi yetu ndogo ambayo anaweza kama ni mtu wa Dar es Salaam akafikia pale Manzese Tiptop, pale karibu na ofisi ya CCM ya orofa ile.
Ndiyo, ndiyo mzee wangu.
Akifika pale atapiga 0767 40 60 79.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. I said
Atakutana Na mhasibu wa kampuni yuko pale, anaweza kumpa maelekezo yote, asisumbuke kunitafuta Kahama, wa Dar es Salaam anaweza kwenda pale.
Ndio. Aise, imekaa vizuri sana mzee wangu, yani imekaa vizuri sana. Cha mwisho cha kuwashauri vijana, najua we ni mzee wetu una madini mengi sana. Cha mwisho kabisa cha kuwashauri vijana ambao labda wanachukulia poa baadhi ya fursa, unawaambiaje?
Vijana ambao kwa mfano wamemaliza form 4, form 6 hawana ajira, wajaribu kuwatafuta wazee wanaofanana na mimi, yani wanaojaribu kusubutu kulingana na talent anavyojisikia kwamba mimi nijifunze kuzalisha chakula, nijifunze kuchoma labda welding, nijifunze labda umakenika, basi aende pale akiwa ameshuka, aonekane hana akili na ana adabu ya kutosha, atapata vifaa vizuri sana ambavyo vitamlea katika maisha yake.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa kampuni yangu nawakaribisha, kama wapo wanaweza kuja nikawaelekeza, tukafanya nao kazi, nikawafundisha, wakaelewa, wakazalisha wao.
Ndio. Ndio.
Najua wao watakuja kuzalisha vizuri zaidi kuliko mimi.
Yaani kweli kabisa mzee wangu, yaani kwa upendo mkubwa, hiyo ni fursa kabisa ambayo umeitoa kwa vijana wote, na imani kabisa hii interview itaenda kwa watu wengi na watu watajitokeza na watakutafuta uweze kuwafundisha, kwa sababu mi mwenyewe huwa nimekuwa nikichota madini mengi kutoka kwako, nikasema leo hapana, na Watanzania wanatakiwa wajue uwezo mkubwa ambao uko nao, na imani kabisa hili jambo litaenda kuzaa matunda makubwa mzee wangu.
Amina, amina.
Amina sana mzee wangu. Basi tukutakie siku njema, uendelee na mapambano mengine mzee wangu.
Na wewe pia Bwana akutie nguvu, akutunze, akupe haja ya moyo wako.
Asante sana mzee wangu, nimepokea.
Asante.
Asante sana. Yes, huyo ni mzee wetu, mzee Matoboki, mzee mwenye ndoto kubwa, mstaafu ambaye haoneshi kabisa kukata tamaa. Yuko zaidi ya miaka 60, lakini ana maono makubwa na anawakaribisha Watanzania wote ambao wanataka kujifunza vitu mbalimbali kutoka kwake, hususan kwenye mambo ya kuongeza thamani kwenye bidhaa kama pilipili, karanga, alizeti na nyingine nyingi, jamii za mbegu mbegu. Yuko vizuri sana, yuko vizuri sana sana. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapenda kuchangamkia fursa, mzee wetu mzee Matoboki ni fursa tosha sana. Asanteni sana na karibuni tena hapa The Thejinnaz Platform.